CEO, habari?
Safi sana, mambo.
Poa, CEO, umemaliza mchezo haujapata goli lakini umetoka na tabasamu. Nini kinakupa tabasamu?
Kikubwa kwanza hakikuwa matokeo. Leo ilikuwa ni mechi ya tamasha letu, lakini pia ilikuwa ni siku ya utambulisho wa wachezaji. Kwa hiyo washabiki wetu, washabiki wa mpira walokuja kuona, wameona wachezaji wetu, wamepata burudani, lakini pia wameweza kuona mechi nzuri ambayo haikuwa ndio na magoli pande zote mbili, lakini makocha wenyewe kuna kitu walikuwa wanaangalia, nategemea watakuwa wameona, kwa sababu kama unavyoona kipindi cha kwanza wamepanga timu nyingine, kipindi cha pili timu nyingine, lakini baadaye pia wakawapa nafasi wengine ambao pia nao wapate nafasi ya kucheza.
Ukiachana na kutambulisha wachezaji, mchezo wa kirafiki, lengo kuu la Azamka lilikuwa ni nini?
Ni tamasha kama tamasha ambayo tuliwahi kufanya mara mwisho, lakini kubwa tunaonyesha tu mashabiki kuwa hii leo ilikuwa siku yao, na ile Azam kama manake ni Azam amka. Kwa hiyo wao wanatakiwa waamke kama walivyoja leo. Tunategemea kuwa kila mechi waendelee kutupa support hapa uwanjani, wajae kama hivi.
Wachezaji gani ambao leo ukiwa kama CEO unasema hasa hao ambao umesajili katika dirisha hili la usajili wameonyesha kile kiwango ambacho nyinyi kama timu mlikitarajia?
Mimi ni kiongozi, kwa hiyo wachezaji wote ni wa kwangu na wote kwangu mimi wako sawa sawa. Kwa hiyo wachezaji wote wametuonyesha kiwango kikubwa walioanza na walioingia kipindi cha pili pia wamekuja kutupa surprise kubwa sana. Wameonyesha mpira mkubwa kama waliocheza kipindi cha kwanza.
Baada ya leo tunahesabu siku chache, ligi inakwenda kuanza. Maandalizi yako vipi, lakini pia kuelekea mchezo wa kwanza, mmepata nafasi, mmeanza katika raundi ya kwanza, tuambie.
Kwanza mashindano ya kimataifa bado sisi tutacheza mwezi wa 10. Kikubwa kilicho mbele yetu hapa ni ligi kuu. Tuna siku mbili tu kuanza mechi ya kwanza na Kagera. Kwa hiyo ndio maana unaona leo kocha kutaka kutumia kile kikosi cha kwanza kwa dakika zote. Kapanga kipindi kimoja timu nyingine na kipindi cha pili kajaribu kwa timu nyingine. Kwa hiyo hilo ndio ilikuwa kubwa.
Kimataifa bado.
Kimataifa, kwa sababu kama mlivyoona sisi tunaanzia raundi ya kwanza, kwa hiyo bado tuna mpaka mwezi wa 10.
Asante.
Asante sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.